Wosia ni nini?
Ni kitu gani? Chakula au ni aina fulani ya nguo? Kwa sababu inawezekana mtu anasikia kwa mara ya kwanza leo wosia.
Asante, asante. Wosia ni kauli ambayo anaitoa mtu wakati wa uhai wake kwa hiari yake, ili kama kuna mali zozote, mgawanyo wa mali vile angependa yeye wakati wa kifo chake.
Hiyo ndio wosia hiyo.
Ndio wosia.
Na paka iitwe wosia inapaswa kuwa na vigezo gani?
Mpaka iitwe wosia ni mali, kama kuna mali, kuna vitu vyovyote vile ambavyo mtu anavyo anamiliki.
Yeah. Okay.
Sasa kipindi ambacho ametoweka, yani amekufa, anahitaji agawe mgawanyo ule ambaye ametoa tamko lake yeye mwenyewe kwa hiari yake.
Na natamani kufahamu pia kama mashahidi, kwa sababu wosia pia una mashahidi ambao wanapaswa kuwepo kwenye ile wosia.
Mezani leo.
Mashahidi ni kwanza kuna aina mbili za wosia. Wosia wa maandishi na wosia wa mdomo. Unaona, sasa kama wosia wa maandishi unatakiwa kuwa na mashahidi wawili.
Wosia wa maandishi huo na wa mdomo.
Wa mdomo mashahidi wanne.
Na je, usia wa mdomo pia mnauzingatia mkautendea haki kama marehemu alisema hivi na hivi na hivi na hivi, na wakawepo hao mashahidi wanne wakasema kweli marehemu alisema hii mali igawanywe hivi hivi na hivi.
Mashahidi wale.
Je, huo kweli unatendewa haki?
Unatendewa haki kwa sababu hapo nyuma ulikuwa hautendewi haki, na ndio maana wameona kuwa unatakiwa kuwekwa shirika la wasaidizi wa kisheria ili kusaidia, maana hapo mwanzo walikuwa hawazingatii.
Kwa sasa hivi
Wanazingatia kwa sababu ya elimu inapita kila sehemu, kila nyanja.
itakuwa vizuri. Wengine waandike.
Na uzuri kingine sasa hivi kwenye usia huu wa mdomo kuna vitu ambavyo vinaweza vikahifadhi huo usia.
Naam.
Kwa mfano simu unaweza ukarekodi kwa sasa hivi.
Sasa hivi na
Sasa hivi simu unaweza ukarekodi, kwa hiyo unaweza ukatunza kupitia simu.
simu. Sawa, hapo kwenye simu kwa sasa hivi sawa, lakini zamani sasa nilikuwa simu hazipo.
Ni kweli zamani simu zilikuwa hazipo, na kipindi hicho zamani kilichokuwa kinafanyika, yule muhosia sasa, mtoa wosia alikuwa anaita yule mtu anayemwamini, wale ndugu. Aidha kutakuwa na ndugu wawili alafu na wengine wawili ambao sio ndugu. Kwa wale watakuwa
Sema
Mashahidi.
mashahidi. Kwa hata kama labda kutakuwa na kitu gani kinafanyika, wale ambao sio ndugu wanaweza wakatoa ushahidi kamili.
na ni mpaka ndugu ambao nawaamini, sababu wakati mwingine ndugu ni naniliu changamoto.
Ni kweli kabisa.
Nataka kufahamu ni mazingira gani labda Zania yanasababisha mpaka useme hapa tuseme usio wa mdomo. Kwa nini usio wa maandishi? Yaani ni
Ndiyo, kwa sababu hata mimi mwenyewe kidogo huu wa mdomo umeniacha dilema.
miaka nataka wa maandishi. Sasa ni kitu gani nasababisha mpaka aseme hapa twende kwa usio wa mdomo?
Hiyo hapo kutokana na zamani watu walikuwa hawajui hata kusoma wala kuandika, na ndio maana alikuwa anatoa usia kupitia njia ya
Okay.
Mdomo ndio.
mdomo.
Na lakini sasa hivi haiwezekani.
Sasa hivi inawezekana ukiamua mwenyewe, kwa
Inawezekana pia.
Okay.
sababu vipo vitu ambavyo vinaweza kutunza ule usia wako wa mdomo. Na uzuri usia wa mdomo ukitunzwa vizuri unaweza ukasaidia pia hata vizazi vijavyo vikaelewa nini maana ya usia.
Mimi fulani fulani tunarekodi hivyo.
Ehe.
Mrekodini chinga jamani, twende anza.
Mimi nasema hivyo. Mimi Hadija Ramadhani Ali na watoto labda kadhaa.
12 twende.
Sitaki hii nyumba endapo mimi Mwenyezi Mungu atanichukua, hii nyumba sitaki iuzwe. Maana hapo kifo kuna ugomvi hapo.
Kabisa.
Na kuna watu wamekufa mjini hapo wana majumba hao,
Kuna
Ehe.
lakini wanasema marehemu alishasema kama nyumba zake zifanye nini?
isiuzwe.
Kaeni vitakaa vitukuu, vitakaa vinini hata mkifa, lakini nyumba zangu isiuzwe.
Zisiuzwe.
Sijui.
Sasa kuna shida moja. Kuna, sidhani kama ni sahihi, mtanisaidia na kama nitakosea kumradhi. Kuna kitu kinaitwa kujichulia. Sijui kama mmewahi kukisikia.
Uchulo.
Lakini huo tunasema kuna watu ambao wana mtazamo hasi.
Wanaamini hivyo kwamba
Ehe. Sasa ndo ya kwamba nikiandika wosia oya hai mi wa kesho simalizi, si mwaka huu, si kitu gani na vitu gani.
nikitoa usia eti nitakufa.
Hizo changamoto mnakutana nazo kwa watu ambao mnahudumia.
Changamoto zilikuwepo, lakini kwa sababu ya elimu ishatolewa vya kutosha, jamii ishaelimika, na sasa hivi wanaandika wosia, pia wanatoa wosia kwa njia ya mdomo.
Vyote vinaenda tu vizuri.
Eti mama.
Na kile kilikuwa kinaashiria kipindi kile kwa sababu ya mila.
Okay.
Mila zilikuwa zinachangia mila potofu.
Ndio.
Anasema kwamba nikitoa wosia wangu huenda najichulia kifo. Nitakufa hivi karibuni. Kwa hiyo mila ndio,
Lakini hakuna ukweli wowote.
Hakuna ukweli.
hakuna ukweli wowote.
Unaweza ukaandika na usife wakafa ulioachia ukabaki.
Na kweli kabisa.
Kweli.
Ni nani anapaswa kuandika wosia?
Mwosia mwenyewe anapaswa kuandika wosia.
Sasa wosia ni nani hapo?
Si ndio kwa mfano wewe mwenye
Yeah.
Kwa sababu inawezekana labda mtoto wa miaka 12 na ana mahali,
mali yako?
Anatakiwa akiwa na umri wa miaka 18.
ni mtu mzima mwenye miaka 18.
Kuanzia miaka 18.
Je, endapo labda mzazi wa yule mtoto ameachwa mdogo, labda miaka 5 6, na alikuwa na mali mzazi wake, sawa? Hapo inakuwaje baada ya umri kukua wa kukabidhiwa mali zake? Hawa ndugu kweli hapo?
Kwa kuwa marehemu alikuwa tayari kishaacha wosia,
Ndio hajaacha kwa mfano.
hajaacha
Kwa mfano mtu ameenda kujifungua.
sasa.
Amefariki kabaki mtoto. Na ana mali.
Ana nyumba, ana mali, wosia hajaandika. Sasa pengine hapo tuulize faida za huo wosia sasa.
Hapo.
Kama vile anakuwa hajaandika pale, kwa sababu huwa wanaita ndugu wale, wanapendekeza kwamba ni nani atakuwa msimamizi wa zile mali kama atakuwa hajaandika.
Dodoma TV tunasema asante.